Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Insha Allah tunaendelea na ufafanuzi wa kusomeana hadithi hizi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kitabu hichi kama tulipotangulia kukitaja hadithi zilizoandikwa na Imam Nawawi rahmatullahi alayhi. Tumesoma hadithi ya mwanzo, inshallah leo tutaendelea na hadithi ya pili. Hadithi ya pili yetu hii inazungumzia qawaidul Islam, sheria au misingi au kanuni za Uislamu. Hadithi yetu hii inshallah tutaigawa leo, tutaisoma nusu na inshallah Allah akitujalia nusu iliyobaki tutaimalizia katika kipindi kijacho. Hadithi hii ya pili katika hadithi hizi za Arbaun Nawawiya, hadithi hii pia imepokelewa au imesimuliwa na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, vile vile kama ilivyo katika hadithi ya mwanzo. An Umar radhiallahu anhu aidan qala بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه أو ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله أو أن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا أو فعجبنا له يسأله ويصدقه. Inshallah tufike hapa katika hadithi hii, tuchambue na tutafsiri kidogo katika awamu ya mwanzo, alafu palipobaki tutaendelea katika kipindi kijacho. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anasimulia kwamba siku moja tulipokuwa tumekaa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bainama nahnu julusun inda rasulillah, bainama kwamba sisi tumekaa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhata yaumin, siku moja, itala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyab, mara akatotokea pale mbele yetu mtu ambaye kavaa nguo nyeupe sana, bayadhu thiyab shadid, yani kavaa nguo nyeupe sana zinang'ara. Mtu huyo anasemekana akitokea katika maeneo ya majabalini au kwenye maeneo ya majangwa, lakini cha ajabu anasimulia, anasema la yura alaihi atharu safar, haikuonekana au hatukuona kwa yule mtu athari ya safari au athari ya kuja kwake. Athari ipi? Manake ametoka jangwani, na kawaida ya kule mavumbi makubwa, mavumbi mengi, rangi rangi za udongo. Sasa wakamshangaa tena, kavaa nguo nyeupe sana, haina hata nukta ya doa.
Akashangazwa na aina hii ya mtu huyu huko alipotokea, lakini si nguo tu mavazi yake, bali mpaka nywele zake zilikuwa shadidu sawadi sha'r, zilikuwa zimeng'ara kwa usi, zimekoza usi wake. Wakashangazwa, au Sayyidina Umar bin Khattab anazungumza, tukashangazwa sisi na aina hii ya huyu mtu huko alipotokea. Bas akaja mpaka pale mbele kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akagongamanisha akagusanisha magoti yake kwenye magoti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi waqala, kisha baada ya kugongamanisha magoti yake kwa magoti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka mikono yake au viganja vyake katika mapaja yake pale kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamuuliza, ya Rasulullah, ay mjumbe Allah, akhbirni anil Islam, nipe habari kuhusiana na Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule mtu akamwambia, alislam an tashhad an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu kwanza ni kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake na kwamba Muhammad ni mjumbe wake. Pili, watuqima sala, na kusimamisha sala. Tatu, akamwambia watuti zaka, kutoa zaka. Ya nne, watasuma Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Ya nne ni kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah tukufu pale Maka ikiwa utakuwa na uwezo. Qala sadaqt, yule mtu akasema sadaqt, umesema kweli. Yani hili pia likashangaza tena maswahaba kwa mara nyingine, vipi yani anauliza halafu yeye mwenyewe anasadikisha. Inshallah tutakuja kuendelea nini ambacho kimeendelea baadaye katika masala yale yaliokuwa wakiulizana baina ya yule mtu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tuangalie hizi nguzo za Uislamu ambazo ameulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule mtu, na Bwana Mtume akamjibu. Kwa hivyo turudi nyuma kwanza tuangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Uislamu hasa ni kwamba kushuhudia kwamba hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ndio mtume wake. Kwa hivyo hizi ndio shahada mbili ya kuamini kwamba Allah ni mola peke yake anastahili kuabudiwa kwa haki, halafu na Muhammad ni mtume wa Allah. Sharti ya kuslimu, sharti ya kuwa Muislamu, ili Uislamu usimame sawa sawa, ili jengo la Uislamu liwe imara. Ndio maana katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bunya alislamu ala khams, Uislamu umejengeka, umejengwa katika nguzo tano. Jengo la Uislamu lipo katika nguzo tano imara. Kikosekana moja kati ya nguzo hizi, au wanadamu sisi Waislamu tukikosa kutekeleza kusimamisha ipasavyo moja kati ya nguzo hizi, Uislamu tushaporomosha. Kwa hivyo akasema buni islamu ala khams, Uislamu umejengwa nguzo tano, akastaja hizi kwa ambavyo tumezielezea kuzitaja. Sasa shahada mbili kama tulivyosema ni kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Allah anastahili kuabudiwa peke yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Sharti ziwe mbili. Huwezi ukaamini Allah peke yake ukasema Muhammad huyu ni mtu tu wa kawaida. Hapo bado hujawa Muislamu, na nguzo katika nguzo ya Uislamu moja ya Uislamu ya shahada mbili hapa haipo. Kwa hivyo Uislamu wako haujakamilika. Au ukasema Allah miungu wako miungu wengine tofauti, lakini Muhammad kwa ninavyomuona, kwa sababu ndo namshuhudia, ndio namuona, miujiza yake nimesikia, habari zake nazisikia, kwa hivyo huyu moja kwa moja namkubali. Lakini Allah simuoni, mambo yake siyafahamu na nini, akida haijakaa sawa sawa maana yake kwa mtu huyo. Kwa hivyo hapo imani yako au Uislamu wako haukutimia. Ya pili akamwambia tuqima sala, kusimamisha sala. Wanachuoni wamekubaliana wakasema kusali na kusimamisha sala ni vitu viwili tofauti, lakini hapa imekuja katika hadithi watuqima sala na kusimamisha sala. Na katika kusimamisha sala ni kuzingatia sharti, vigezo na nguzo zote za sala ipasavyo. Hapa ndipo itathibitika neno la kwamba kusimamisha sala, kusali kwa wakati wake, kuchunga sharti zake, kuchunga mipaka yake yote. Ndio maana ya kusimamisha swala na sio kwenda kuswali. Kuswali kawaida watu wote wanaswali, watu wengi wanasali na wengine wanafuata mkumbo au wanaswali kwa kuiga. Na ndio maana cha kushangaza, subhanallah, msiba uliopo leo ukuta mtu muda mrefu mashallah anasali, lakini hajui nguzo ya sala wala hajui sharti za sala na mambo mengine ya msingi katika sala Hayajui. Sasa vipi ulikuwa unasali? Mimi kama nilikuwa nikaona wazazi wangu wakinichukua na kwenda kusali pamoja, lakini maskini baadaye kashindwa kwenda kuisoma swala. Kwa hivyo namkuta mtu kama huyu anasali tu, lakini hasimamishi sala, kwa sababu kuna mambo ya msingi ya kuzingatia katika sala ile ameyakosa au hayajui, na kutokuyajua ni nusu au ni zaidi ya nusu ya kufeli katika ibada ile, kwa sababu utakuja kupatwa na hali mle halafu usijue nini cha kufanya, kwa sababu hukuifuatilia ile sala na kuisoma ukaijua sharti zake na nguzo zake. Lakini nguzo nyingine ya tatu ya Uislamu akasema watuti ya zaka, kutoa zaka. Kutoa zaka Uislamu, nguzo hii muhimu sana sana sana. Na katika swala la kutoa zaka kuna mambo mengi sana hapa yanataka kuzungumzwa, lakini hatutaweza kuzungumza yote kwa kuwa muda hautoshi, lakini tugusie madogo tu katika swala la kutoa zaka. Zaka kawaida, zaka manake kilugha ni utakaso, kujitakasa, Kama ilivyokuja katika Qur'an, Allah aliposema qad aflaha man tazakka, basi amefaulu yule ambaye amejitakasa. Na kujitakasa katika hapa, zaka inahusiana na mali na huduma. Zaka inahusiana na mali na huduma. Kwa hivyo katika mali inamhusu yule la astaghfirullah, zaka inahusiana na mali peke yake, ama sadaka na unakuja na yani mali na huduma. Hapa tunahusiana na nagusia zaka. Zaka inatakasa mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo hayo inatakasa nafsi ya mtoaji anayetoa zaka, inatakasa mali ya mtoaji, inatakasa na yule anayepokea zaka. Pia zaka inamtakasa jamii kwa ujumla. Kwa mfano, wakati gani zaka unapoitoa mali yako, unapotoa zaka yako, unapotoa mali nakusudia, inatakasa mali yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, na katika mali zao kuna haki maalum, lisail wal mahrum, kwa anayeomba na anayejizuilia. Sasa ina maana katika mali yako usipoitolea zaka, mali yako haikutakasika, chafu, sio safi, sio halali, kwa sababu mna haki za wengine hukuzitoa. Ili mali yako iwe safi, takasike, basi toa haki za wengine, wanaomba na wasioomba. Ukishawapa hapo mali yako itakuwa ipo safi na imetakasika. Hii ndio faida ya kutekeleza swala zima la kutoa zaka. Lakini pia zaka inamtakasa mtoaji kama tulivyotangulia kusema. Mtoaji zaka inamtakasa vipi? Inamtakasa kutokana na kibri, hasadi na roho mbaya, kwa kuwa anawapa wenzake. Lakini pia anayepokea zaka nafsi yake inatakasika kwa kuwa na umuhimu kwamba na mimi nimejaliwa, na mimi fulani amenijali, inaonekana mtu katika jamii, na nafsi yake inakuwa inatoa chuki, inatoa hasadi kwa yule mtu ambaye kapewa mali ile. Lakini nguzo ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi pekee ambao una mambo ya kipekee hayapatikani katika mwezi wowote. Ndio maana mwezi huu ukawa ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kuna mambo mengi tunapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hatuwezi kuzungumza yote kwa sasa. Na nguzo ya tano ya mwisho katika nguzo za Uislamu, watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, ni kufanya haji, kwenda kwa hiji katika nyumba tukufu ya Kaaba kule Maka, ikiwa kwa mwenye uwezo. Na hili linahusu wenye uwezo, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema in istata'ta, ikiwa utakuwa na uwezo. Usipokuwa na uwezo usikope ukaenda ukahiji, alafu huko utakuwa unajidhili nyumbani, familia haina kitu, na wewe mwenyewe kweli una madeni, utakuja kujuta kwa nini umeenda kuhiji tena, inakuwa kama ibada yako umeitia mashakani. Inshallah tufikie hapa kwa leo. Tuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, tuatendee kazi haya katika nguzo za Uislamu, na ili Uislamu wetu ubaki imara, umesimama, tusije tukuja tukaulizwa kwa nini umebomoa Uislamu, kwa kuwa nguzo moja kati ya nguzo za Uislamu ukitekeleza ipasavyo, tutakuwa hatuna jawabu la kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tuwezeshe katika kutekeleza Uislamu, katika kusimamisha katika nguzo zake hizi tano za Uislamu. Ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.